Mtatupatia nchi yetu. Narudia kusema hivi, nchi mtatupa, nchi mtairudisha, nchi mtatuachia nchi yetu. Mimi niishie hapo kwa sababu kuna shughuli namalizia hapa. Niishie hapo, mwingine anaweza akagongelea.
Joji, dakika moja, ambia Wakuria kitu Joji, dakika moja tu, ambia Wakuria Kikuria ili live isambae zaidi.
Joji bwana, mimi nasema ongezewe dakika.
Alafu na mimi nataka niseme hivyo, unajua George amekuwa msemaji wa taifa sasa hivi.
Joji ongezea. Joji, Joji bwana, Joji una trendi vibaya mno.
Ahamasishe kwa Kikurya.
Joji ongera, tukupe maua yako.
George ametrend. Yaani George ni champion wetu.
Joji ni championi wetu. Joji, TikTok umeibeba wewe. I'm telling you. Joji, TikTok umeibeba.
Tunaomba ongee kwa Kikurya, Wakurya wamuelewe hata wale wa ndani ndani.
Hapa hebu tuende gusa gusa, tunatokaje ile Oktoba? Yani hata kuna watu hapa wanasubiri maalum, yani wako maalum, yani watu walikuwa wanakutaja sana hapa, jamani, Joji yuko wapi? Joji yuko wapi? Na wengi wamekuja hapa, watu karibia 1,000 yani watu karibia 100 na kitu wamepanda kwa sababu yako. Tuseme tu ukweli, watu wanakutafuta, wanasema tunataka kusikia nondo za Joji. Zinatumika vizuri jamani, huko zinatumika kuleta ile hamasa kubwa kuelekea Oktoba 29. Jamani, tuliokuwepo hapa juu tumpe maua yake Joji, tumpe maua yake Joji.
Vitu
Tuseme tu ukweli. Na wewe jamani, huko hosti, kama una sehemu ya kupiga makofi, tumpigeni makofi makali jamani Joji. Joji, asante, umetuheshimisha.
Jamani, Joji yuko vizuri.
George wewe umeshakuwa uko vizuri.
Joji amewiva kabisa tangu siku ya mwanzo ameanza kuongea,
Mimi mwanaume nakusifia George uko vizuri mwanetu. Sio kwamba wengine tuko vibaya, ila George yuko vizuri zaidi.
anahamasisha sana. Yaani katika vijana wanahamasisha, Joji tunamtegemea na yuko very active na balaa lake haogopi, hana kupindapinda, ila msishangae anaishi kama popo.
Joji,
Tumemwambia kidogo ajilinde afike hiyo tarehe jamani. Sasa sio kila ilikuwa hapa kuna kina Mr.
Joji,
Ngosha kina nani wamepunguza kupanda kwa sababu watu wanajilinda. Watu kama kina Joji tunawataka na wao pia wanawataka. Kwa hiyo punguzeni sana Joji, Joji, Joji tunamtaka, wanamtafuta. Mtu ana comment hapo chini anasema fulani nitafute namba yangu, tunataka muishi.
Na hawampati George.
Hawampati ndio, lakini ndio namuona sasa hivi anaingia chap anatoka, anaingia chap anatoka,
George mtu akija inbox usijibu chochote. George ukiona mtu amekuja inbox usimjibu.
na ndio maana kabadilisha jina lake.
tafadhali jamani, naombeni na mimi niongee, naombeni nafasi na mimi niongee hosti, naombeni nafasi na
Ongea.
Ilikuwa zamu yangu, ilikuwa zamu yangu.
mimi niongee tafadhali. Jenzi, zima maiki yako.
Niendelee mimi? Okay.
Joji, Joji washa maiki.
Naam, naam, naam.
Joji hapa live siku hizi kiukweli kapunguza kuongea sana, lakini muda anaopata wa kuongea tunaweza tukampa hata nusu saa nzima akaongea alafu akashuka. Hayupo kama zamani. Zamani ilikuwa hata baada ya nusu saa au baada ya lisali moja anaongea, lakini sasa hivi imekuwa kwa siku moja anaweza akaongea mara moja akawa chini hapo anasikiliza. Kwa hiyo muda huu akiwa hapa juu tuna uwezo wa kumpa muda kama vile kaka Sama akipanda anaongea nusu saa, dada Scorpion akipanda anaongea nusu saa, na Joji hiyo nafasi nampa kutokana na kitu alichokifanya ni kikubwa. Hata mnavyoona live hii inaenda hadi watu 800 ni kwa sababu ya Joji. Yaani tuwe wa kweli, kwa sababu Joji clip yake imetembea sana Instagram kwa kina Sativa, huko TikTok ni Joji ndo anayefuatiliwa kila sehemu hadi Facebook. Kwa hiyo hata watu mnaoona mpaka wanafika 800 ni kwa sababu yake yeye. Ni kweli watu wengi wanamfuatilia, lakini kwa uwezo wa Mungu hakuna atakayempata. Naomba Joji aendelee mpaka pale atakapochoka, atasimama, atashuka, ataendelea na mambo yake. Lakini sasa hivi naomba Joji aendelee kupiga nondo. Joji, nakupa nafasi wewe ongea, hata kama ni nusu saa, dakika 15, 20, 30, wewe ongea. Pale utakapoona inatosha utaachia maiki, utashuka.
Nasikia one love.
Asante Joji, hongera sana. Pia nakupa hongera sana kwa kitu kilichotokea
One love. Love.
huko Mara. Ni kitu kizuri, mmefanya kitu kizuri sana, na ni kitu ambacho kimetuhamasisha na ni kitu pia ambacho kimewafanya watu waje wasikilize vitu vinavyoendelea TikTok, kwa sababu vijana wengi wanahamasika kupitia hizi TikTok ya Boke, ya kwangu, ya Afrikana na wengine wengi tu.
Jojoji.
Kwa hiyo jamani, tusikate tamaa na hatutakiwi kuwa waoga. Maana yake hivi vitu tunavyovifanya ni tumejitoa.
Kama George akiwa muoga, na mimi mwenyewe lazima nitaogopa, kwa sababu mimi ndo naye host hivi vitu, lazima nitakuwa nafuatiliwa. Kwa hiyo wote tunatakiwa kuwa ngangari, ila kujilinda ni kitu cha lazima sana. Asanteni, naomba George aendelee. Hongereni sana George huko Mara.
Mimi huko nishawaambia sisi huko hatulembi mwandiko. Huwezi kuja kutushikashika makalio kwenye ardhi yetu. Alafu kwa kijinga kijinga hivyo unamsimamisha mtu ambaye alishawahi kuwa mbunge, mtu ambaye ni kiongozi, makamu mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani.
Unakuwa kama unashangaa tena. Jamani, sasa tuvuta mbele twende.
Alafu uje tu wewe jenzizi mama hiki. Uje tu tushikeshike makalio. Sisi sio Mwijaku. Siku ile niliwaambia mkoa wa Mara sisi wanaume sio Mwijaku. Uje na ujinga wako mura eti uje kushikashika wanaume makalio eti unaongea upumbavu eti unataka uchukue mtu kashindilie eti ndani umsombe kama unasomba maharage. Sisi Tarime, hata Tarime huku sijui amekuja nani Tarime huku. Tarime huku mama hajafika. Kwani nyinyi mlipata hiyo taarifa kwamba amefika? Hajafika. Huku watu wamepinda. Yaani huku watu yani hawaibi cha mtu. Ila hawataki kuonewa. Mkuria kitu ambacho hataki kwenye maisha yake ni uonevu, au aone binadamu mwenzake anaonewa. Mkuria, Mzanaki, Wasukuma, sijui mnanielewa. Wakuria, Wazanaki, Wasukuma kama wako hapa wananisikia, Wajita kama wako hapa wananisikia, Wahaya kama wako hapa wananisikia. Hayo makabila ya kanda ya ziwa hayo. Hayo makabila ndio maana yakaleta uhuru kwenye hii nchi. Hayo makabila hayataki kuona mtu anaonewa. Sio kwamba wengine hawataki, sio kwamba wengine wanashindwa makabila mengine, kwa mfano kama Wamasai, Arusha, Wachaga. No. Ujasiri uliopo kanda ya Mara, mkoa wa Mara, ni ujasiri mwingine tofauti sana. Mimi nipo Kenya, nikitoka Kenya nashukia Dar. Grupu au kundi nitakalo kuwemo, kundi nitakalo kuwemo, narudia kusema kundi nitakalo kuwemo, askari njoki nizamu. Wanaume wa Dar, yani hata kama mjai kuwa ngangari, jiandaeni na kuja kuwafundisha ungangari. Kubabake tukukute sasa. Umekaa unatafuna machipsi, umeachia mapaja makubwa kama sanduku, umejisahau nchi inatafunwa. Wewe umekaa unatafuna tu chips, tena chipsi kavu. Chipsi kavu na maji ya kandoro pembeni. Pumbavu. Watu wanachota madhahabu wanapeleka nje ya nchi huko bandarini pale vinapita vitu vya thamani. Wewe jinga limoja umekaa hapo, matako makubwa yametoka jasho. Umekaa ni ujinga ujinga tu, unaongea ugoro. Unakaa unasema unaenda kutiki upumbavu. Unafuga makalio mtoto wa kiume, unafuga mapaja mtoto wa kiume. Ujinga mtupu unaendelea kwenye nchi hii. Miji ya wanaume imekuwa kama mitoto ya kike. Na ndo serikali inapenda tuwe hivyo. Yaani tuwe majinga majinga. Yaani kwa Kikuria tunasema makangi makangi. Yaani majinga majinga. Wanaona raha sasa. Ndo nakuta akileta mkuu wa wilaya hapo, mkuu wa mkoa anatamba. Mkoa wa Mara utatunyima elimu. Ila ujinga hatuuziwi. Hatuuziwi ujinga wala uoga. Utatuua, utatumaliza. Hatuuzi ujinga wala uoga. Mumeona Heche huko kilichotokea. Tupatieni Heche au hamtupatii? Mtatupatia Heche au hamtupi? Hata masaa mawili matatu hayajafika, mbona wamemwachia na akaanza kupiga hotuba pale. Kubabake. Njoo sasa da. Wanapigwa burungu mpaka wanawake ndo wanaenda kusaidia wanaume. Mwanaume amepigwa kipigo. Miji ya wanaume inapita tu, inapita na mabodaboda, inapita na magari, inaangalia watu wanatandikwa wananchi wenzao. Sio wezi, sio majambazi, sio wahalifu. Da mnatuangusha Tanzania. Na da ndo kuna roho ya CCM. Da ndo kuna malighafi kubwa, mali mengi ya hao watu wanaotunyonya na kutuumiza kila siku. Da ndo kuna sehemu za kutesea na kuulia watu. Mmekaa tu hapo, mnashindwa kuamka wanaume wa dampa, msachi kwamba watu wanafia sana hapa. Huu mkoa ambao watu wanatekwa sana. Tuzurure, tunuse nuse, ni wapi pabaya? Sisi mkoani kwetu huku mkoa wa Mara, mtu akiibiwa ng'ombe mmoja atanuswa mpaka mkoa mwingine, tutampata.
Na ole wako tutachukua ng'ombe wetu na ng'ombe zako zote na nyumba zako tutapiga moto. Hatukuli mtu yoyote, tunawatoa nje, tunachoma moto nyumba zote, tunachukua ng'ombe yetu ile tuliyokuta kwenye zizi la ng'ombe yako na tunarudi nyumbani kwetu kijijini, tunashangiliwa na akina mama kwa ushindi, watoto wa kiume. Nenda da, nenda da. Alafu sasa hao ndo tunategemea, da ndo itakayotupatia nchi yetu. Lakini watoto wa da wanaume wenzangu, jamani, mimi nashindwa hata kuwatetea, nashindwa hata kuwakingia kifua. Ni mkorojorojo. Mwanaume unakuta matako makubwa yametoka jasho, makalio yametoka jasho, na sasa unasema hili ni la wanaume kweli, hili ni mwanaume kweli, hili ni makalio kiasi hiki, paja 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 paja, yani bonge la paja, huyo ni mwanaume. Paja kama sanduku. Ila da, mtu anaweza katoka mkoani vizuri kabisa, ni mwanaume safi, akifika Dar es Salaam kama miaka miwili afu kamsachi, utamcheka. Anafuga bonge la kalio. Sijui kuna nini, sijui kuna lishe. Hivi mnakulaga nini huko kwa ninyi? Mbona mikoa mingine haiko hivyo? Kama ni chipsi viazi vinalimwa Mbeya, vinalimwa Njombe huko. Mbona wale wa Bena hawana hayo mapaja? Mbona wale wa Bena hawana hayo makalio? Mmezidi uzembe. Fanyeni mazoezi. Ndio maana nimewambia hizi siku zilizobaki, rukeni hata kamba. Jikazeni, kazeni mili hiyo. Mtoto wa kiume unatembea tumbo limeregea kama vile tumbo la uzazi mra. Tumbo limeregea limetepeta kama vile tumbo la uzazi. Eti mwanaume. Mwanaume asipokugeukia kama Mwijaku asipogeuka ukaona kidevu kina ndevu, huwezi kujua kama ni mwanaume. Yaani ni kama lishangazi fulani lishangingi. Makalio kabisa linatembea yanapishana moja mbili moja. Malaini yamegawanyika kabisa, unaona huyo mwanaume kweli. Na afu linakaa mtandaoni linatambia watu eti linashauri. Limeona mambo yamezidi kuwa magumu, linaanza kushauri vijana wenzangu, msiandamane. Toka hapa na makalio yako wewe. Yaani wewe Mwijaku siku yake hiyo. Yaani chimba kabisa, hata kama ni kichuguu ingia kwenye kichuguu jifiche. Kama ni baharini nenda uingie ujifiche huko, mambo yaishe vizuri. Tukukute, hatukuui, hatuui mtu sisi. Hatuendi kuua raia yeyote, hatuendi kuua mtu yeyote. Tunapoitetea katiba tusitetee kuua mtu. Ila lakini ukijichanganya wewe askari, raia wenzetu tunajua jinsi ya kuajabisha. Wakina Mwijaku ni makofi 1 2 3, viboko hata 5, nyumba ishushwe moto basi. Manara ni kumwandika juani. Manara hata jua la saa 3 la saa 4 hapo yani halimudu. Manara kitandiko jua la saa 5 mpaka saa 6 hapo litaanza kuomba lenyewe maji. Naombeni maji na kufa. Mlione tu linaongea pale, ni dhaifu likubwa li Haji Manara. Maji litaanza kuomba maji kifika saa 6 tunalianika juani mpaka kufika saa 6 saa 7 hapo. Mtaona linaanza kuwaomba maji ya kunywa. Mtaona linaanza kuwaomba maji ya kunywa. Yaani hii nchi tumefikia sehemu ukiona gari unajificha. Wananchi wanakuwa muda wote ni woka, muda wote wana hofu kwenye nchi yao, kwenye taifa lao, kwenye ardhi yao. Mimi mnanitumia vitisho DM, niko Kenya, lakini ongeeni na Ruto, sio akina Rostam mtandao akina Kikwete wako huko. Waongee na Ruto, awaachilie wanichukue. Ka tunatishana tishana hapa, kufa ni mara moja mra huu. Au majinga majinga hayo masanii tusiyaache. Mnakumbuka Diamond 2008 na 2007. Diamond 2008 alikuwa anamiliki mdomo kama makalio ya mtoto. Siku hizi kabisa na budget, fanyeni kazi. Kumara mama yake anatutukania wazazi waliotuzaa, tunaingiza MB, tunajichanga, tunatokea kwenye matamasha kumuungisha mpaka awe pale, anatutukania wazazi wetu.
Diamond 2008 akitoka sasa hivi labda afufuke huko aliko, aje muangalie Diamond 2025, anaweza kamlaani na akamkataa. Diamond 2008 alikuwa midomo imekauka, hana nyama kwenye kichwa, midomo ilikuwa yani kama makalio ya mtoto, lips hizo baya, yani kama ametapikwa na umbwa. Diamond huyu yani Harmorapa na afadhali. Diamond kilikuwa kibaya jamani, si msingizi nyinyi wote mlikuwa mnamuona. Kilikuwa kibaya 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 mno, kama kimetapikwa na umbwa. Leo hii kimepata vifedha, pesa ambazo tumehangaika sisi wenyewe kujinyima, kusaidia. Muda mwingine unakuta hata baba yako au mama yako amekuomba umtumie hata hela ya chakula, unajinyima. Umesikia Diamond yuko pale yuko sijui yuko labda kama mnakumbuka ikifikaga muda wa nini wa Safi Festival, unajinyima unasema aka 10,000 ngoja nikamtazame Diamond. Tunaenda kumuungisha. Ameogaoga hapo omo, ameoga hapo sabuni za kufulia hizo, ameng'aa hapo, amepata hela, amefanya masaji ya midomo. Sasa hivi anatutukana tufanye kazi. Tomba nyako tulikuwa tufanye kazi. Kipindi tunakuungisha wewe, tunakuja kwenye matamasha yako, tomba nyako tulikuwa tufanye hizo kazi. Na kuuliza wewe mdomo mamba, kama una meza chapati 20, tulikuwa tufanye hizo kazi. Tulikuwa tunafanya kazi, ndio maana tulikuwa tunapata hiyo fedha, tunakuja kwenye matamasha yako, tunanunua mabando, tunaingia YouTube, tunaangalia, unapata fedha. Pumbavu, tutakunyoosha. Hiyo Rolls Royce yako itatusaidia kuziba barabara. Yaani naenda pale na fundi, namwambia fundi kata nyaya, unganisha rodi, ipeleke barabarani dereva. Tutaizibia barabara, hiyo ndio itatusaidia kuziba barabara. Ni moto. Hao wajinga tuatirie mio, yani kwanza ngoja nisubiri hiyo siku. Na naongea sana. Mimi nikiwa huko da. Labda miguu yangu ichoke. Na ikichoka siendi nyumbani, silali kwa sababu huko sina mji. Nikimaliza mambo yangu vizuri narudi kwenye biashara zangu huko Kenya. Najua nchi yangu nimeweka sehemu salama. Mwenyezi Mungu awalinde. Usikuni mwema.
Tanzania dakika moja tumekupa tu kuambia ndugu zako Wakuria ameshuka. Tunaomba mtu mwingine. DJ, karibu DJ, ulikuwepo hapo muda mrefu. DJ D. Mtakatifu zima maiki.
Jamani, kuna huyu anaitwa Lion. DJD alizungumza hapa, ni nyumbani. Lion Africa, tunakusikiliza jamani, tumekumisi. Tupe nondo kuelekea Oktoba 29. Jamani, live imeshuka, tuko 495, tulikuwa 800. La kupanda kwa live ni kutaptap screen. Kupanda kwa live ni kutaptap screen. Tunatakiwa tutaptap kadiri Mungu atakavyotuwezesha live ifike mbali. Mtaji wetu ni watu. Gonga gonga kioo chako cha simu kadiri unavyoweza. Chini pale kwenye kona upande wa kulia kuna mshale. Mshale ule unakupeleka sehemu ya kushare live. Share, share kwenye namba zako za simu, share Instagram, share TikTok, share Facebook, share kote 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 kote, watu waje hapa wasikilize nondo. Huenda huna uwezo wa kumshawishi mtu, kumwambia mtu kwamba twende tukaandamane Oktoba 29. Huenda ikawa ni hivyo. Lakini una uwezo wa kumtumia linki, una uwezo wa kushare naye hii live, akaja hapa akasikiliza nondo na akabadilika. Na hata hao ma CCM mamboga mboga wakaja hapa tukawabatiza na tukaungana nao Oktoba 29. Yote yanawezekana kwa kushare live, kwa kutaptap screen, mambo yanaenda sawa. Tunamsikiliza Lion of Africa, lakini wakati huo huo kwenye comments weka makopakopa ya kutosha, weka 00, weka F1 kwa ajili ya kuilinda live yetu isiweze kudondoshwa. Tuendelee Lion.
Ya, asante bwana. Mi nimepanda tena hapa kuhamasisha vijana kwamba hatuna tena njia nyingine ya kujitetea zaidi ya sisi wenyewe kutoka. Mchana nilikuwa naongea hapa, lakini kuna dharura fulani ikawa nimeipata. Nilikuwa nagusia swala la sheria kwamba sheria imesema the law is not there to save busy bodies. Kwanza hamna sheria ambayo imetengenezwa ikusaidie wewe ukiwa umekaa ndani, sawa? Kama sheria imeshakwambia kwamba haki yako unaweza
Alafu Lion of Africa,
ndio.
samani, naomba kile kifaa mlichokitaja mchana msikisahau sasa hivi, watu wako wengi. Kile kifaa kilichotajwa mchana kile.
Naomba usikisahau.
Hamna shida, nitafikiria. Sawa.